Mambo ya kijinga, nimempenda. Umempenda kwani wakupenda duniani mmoja? Mnapendaje mmoja watu wawili? Ujinga tu.
Ushamba.
Ushamba tu, uzuzuzu. Unyumbu. Tunaita nyumbu wa mapenzi, uboya wa mapenzi kabisa. Au washamba wa mapenzi. Mwisho mnapigana kwa ajili ya mwanamke, haujamuoa. Hawala tu. Yaani una date nao kwa wala mnapigana. Upuzi mtupu yani.
Hawana maana.
Hawana maana. Hao wote wale wanaopigana na yule mwanamke wote wana haki. Unahitaji kutengeneza akili zao. Nje wanaonekana kama wanaume, ndani ya akili ya wanawake. Pesa unasema huyu ni mtu wa mtu fulani, ni mke wa mtu na mume wa mtu. Basi. Mke wa mtu anakuwa mke wa mtu peke yake binafsi, maana kuna wivu pia. Lakini kuna mume wa mtu anakuwa mume wa mtu peke yake binafsi. Hakuna ushirikiano na yule wa zamani, hata kama alikuwepo basi yule hakufaa kuwa mume wake. Angekuwa mume wake angemuoa. Hata huyo mwenyewe anafanya mawasiliano na yule mtu wa zamani, akili hana huyu. Anajivurugia safari yake ya maisha. Unaona, angekuwa mume wake na kweli anampenda kweli angemuoa. Aliyemuoa au aliyekubali kuolewa naye, huyo ndio mtu anayempenda kweli. Kwa hiyo kurudi tena upande ule wa pili ni kuvuruga safari yako ya maisha, ni ujinga tu. Hata watu wanaovujisha wanafanya vizuri kutoa ujinga wa yule wa hao watu, maana ni wajinga huyo. Na anavuruga safari yake ya maisha kwa upumbavu kabisa, kwa makusudi. Unamwambia stop, kama ungekuwa kweli unanihitaji ungenioa. Hukunioa, ulikuwa unafanya mambo ya ovyo ovyo juu yangu, ulikuwa unanipotezea muda kwenda. Na akiendelea lazima nitamwambia mwenzangu au nitachukua hatua yoyote ile. Basi hakuna sababu ya kufanya mawasiliano. Mawasiliano ya nini tena? Kila kitu kinaishia hapo. Mkishaoana na mtu mwingine, kila kitu cha zamani kinaishia hapo. Hatuna zilipendwa hapo. Unarudi kwenye zilipendwa, unaharibu safari ya maisha.
Unapona video mtoto wa kiume anamlilia mwanamke, anamwambia mimi nimekupenda sana hata kama hutaki nini, yani analia mtoto wa kiume. Alafu maybe ni mtu maarufu, msanii na nini. Mtoto wa kiume kumlilia mwanamke kuna ubaya?
Yule wa kike anakataa. Yule anamlilia anakataa.
Mwanamke hamtaki tena.
Ndio sasa tunataka tuwafundishe vijana kwenye psychology. Mwanamke au mwanamume, ikitokea unamwambia mwanamke nataka nikuoe, akisema sitaki, hiyo ndio sauti yake ya kweli. Kwenye psychology. Na hiyo ndio sauti yake ya kweli. Ukimuoa huyo, likitokea tatizo lolote, ile sauti itarudi kwamba nilikataa mimi. Ile sauti itarudi. Wanawake huwa wanasema nipe muda. Ni watu wa tahadhari kwa sababu matapeli ni wengi. Anaweza kuamini kwamba na wewe miongoni mwa wale wa matapeli, anataka kuangalie, nipe muda.
Ni watu ambao walishakuwa na mahusiano. Akatokea akavunjika, mwanaume akawa analia sasa kwamba mimi bado nakupenda na nini.
Sasa ndoa si jambo la hiari, ndoa. Ndoa ni patano, makubaliano, agano la hiari. Kama hiari haipo si basi. Kama mmeishi kwenye ndoa kweli. Lakini haya mambo tu ya mahusiano yao, mambo ya ngono hayo, hayo ameondoka basi, mnaenda kutubu na songa mbele maisha mengine. Huwezi kurudia tena ile ngono, uzinzi, unaulilia uzinzi. Umepona huo uzinzi, nenda katubu, oa mke, songa mbele. Unalilia uzinzi wewe ndio unakaa reception ya jehanamu. Unakupanga ukaa reception ya jehanamu, unalilia uzinzi, mimi nakulilia uzinzi. Una mke tayari umeoa, achana naye. Hawa kukaa tu si boyfriend, girlfriend, si ex wangu, si y, si nani, puzi mtupu huo. Unalilia uzinzi, unalilia jehanamu uko reception huko, uko mapokezi ya jehanamu. Achana naye. Tengeneza maisha, oa mke mwingine, oa kabisa halali au olewa halali, songa mbele.
Okay. Sawa. Kwa hiyo mwanaume akiachwa sepa tu, hamna kulialia.
Kama mmeoana ndoa, hiyo jambo lingine.
Yaani kama mshashindwanaga tu, kwa upasi kulialia.
Mambo ya uchumba uchumba, huna sababu ya kulia. Kwa wewe umezaliwa na mwanamke, unalia unakuwa mjinga tu. Nyie mlikuwa kwenye uzinzi. Sasa uzinzi wenu umekwisha. Mmefukuzana huko. Lengo lenu lilikuwa sio kuoana, uzinzi. Basi songa mbele, mshukuru Mungu, nenda katubu, fuata taratibu za kiimani, ujitakase, usonge mbele kimaisha. Utafute mke mwingine au mume mwingine, songa mbele. Unalilia uzinzi. Yes.
Je, ni sawa mwanamke alioachana na mwanaume wake, ule mwanaume akawa amezingwana, yule mwanamke akaolewa na mwanaume mwingine. Lakini yule mwanaume mwingine akawa anamtambia yule mwanaume kwamba umeachana huyu mwanamke, hauwezi kulala naye, mimi najua kumtunza. Huyo mwanaume ambaye anamtambia mwanaume mwenzake kiduniani duniani, mchungaji, unaona iko sawa ama ana shida kidogo na afya yake kama hajiamini?
Ni ushamba tu. Na wakati anatafuta matatizo ujue. Kwanza ukiona mwanamke kaachwa na mtu, Alafu wewe unamuoa, jiulize mara mbili. Ajihadhari ujue. Una haja ya kumtambia mwenzio amemkatalia nini? Na ukiona mwanamume kaacha mwanamke anataka kukuoa wewe, jiulize mara mbili. Wengine sio wazazi, wengine wazalishaji, kazi yake anasonga mbele anazalisha tu. Amepoteza mambo mangapi? Matatu. Ukiona watu wanaachana bila sababu, anaoa mke mwingine, anaoa mke mwingine, anaacha tu. Amepoteza mambo matatu. Kwanza, hana utu. Jambo la pili, hana huruma. Jambo la tatu, hana upendo. Jambo la nne, nafasi ya Mungu haipo. Kwa hiyo sio mtu wa kuoa huyo. Labda kama alikuwa anataka kuoana. Lakini tu anaacha anaoa, anaacha anaoa, na alafu anatamba. Huyo anamtambia mwenzio kwamba wewe ulikuwa huwezi kumtunza, hana mawazo. Akae naye kwanza aelewe kwa nini kule watu waliachana. Tulia. Na huo ni ushamba tu, ni ujinga tu. Ni changamoto ya afya ya akili. Anahitaji kufundishwa kwamba tulia. Aha. Huna haja ya kuingiza uchungu kwa mtu, unatafuta matatizo tu. Wewe ukishaoa wewe, kama ameachwa, kama utaratibu unakubalika kuachana, wewe umeoa, tulia, songa mbele. Hayo ndio maisha.
Okay. Kwa hiyo Mchungaji Hananja, kwa kumalizia kabisa, tuseme kwamba je, ni sawa wanaume kudhalilishana katika mitandao kisa mwanamke?
Hao ndio malimbukeni hao. Mnatukanana kisa mwanamke, mnapata faida gani? Mwanamke anawacheka kama wajinga. Ulimbukeni huo. Malimbukeni wa mademu. Ndio hao tunawaita.
Na kuimbana katika nyimbo kisa mapenzi.
Malimbukeni tu wa mademu hao, unahitaji msaada ujue. Kuna watu malimbukeni na wana kichaa cha ngono tunaita. Wanahitaji msaada. Mtu mwenye kichaa cha ngono akiamka anawaza ngono tu, ana haki kuimba, ana haki kudhalilishana kwenye mitandao kwa ajili ya mwanamke basi. Hao tunaita wana kichaa cha ngono na malimbukeni wa mademu wa wanawake.
Inabidi wafanyie maombi.
Wanahitaji sana, sio maombi tupu, wanahitaji kutengeneza akili yao, mazungumzo. Waende kwa wanasaikolojia huko, kina Chris Mauki wawatafute huko. Wakienda huko wanaweza kina Nauka huko wakaenda watawasaidia huko. Waende huko. Lakini kusema kweli kudhalilishana au kusemeana maneno mabaya kwa ajili ya mwanamke, mambo ya kishamba ya kizamani sana. Ulimwengu wa leo ni ulimwengu wa kufikiri, wa kuwaza maisha.
Kutafuta pesa.
Kutafuta fedha, kutafuta maisha na kutafuta amani, sio magomvi, sio mafarakano, sio matusi. Ukiona mtu anatukana tu, mambo ya kishamba ya kizamani wanatukanana. Viongozi wa dini wanatukanana, mambo ya kizamani kabisa, ya kijinga, ya kipagani. Ya watu wanaishi kwenye nini tunawaita tabia za mwilini. Mtu amekuwa kiongozi wa dini lakini ana tabia bado za mwilini. Mambo ya kisasi, mambo ya ukabila, mambo ya kijinga kabisa unajua. Unakuta hata makanisani mambo ya ukabila, mambo ya visasi. Unakuta askofu ana kisasi, mchungaji ana kisasi, hawaachilii, mambo ya kipagani kabisa, mambo ya kijinga kabisa. Lakini unakuta tayari tumevaa na makola yetu na mijoho yetu na mikofia yetu, tunajifanya Wakristo. Moto unatusubiri, tutapanga foleni ya jehanamu, tupo mapokezi ya jehanamu, tutaungua tu kutokana hivi mambo ya